Tunaelekea kwenye matukio makuu mawili hapa Tanzania nchini kwetu, ambapo kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi mkuu. Waandishi wa habari wana maadili yao, kila taaluma ina maadili. Sasa na sisi kama TADIO tumeona ni vyema tukakumbushana, kwa sababu kuna kusahau. Watu walisoma vyuoni lakini wamesahau. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi pia tunafundisha, tunakumbushana maadili ya uandishi wa habari, hasa ukizingatia kwamba tunapoelekea tutakuwa na watu ambao wanatofautiana itikadi, wanatofautiana mitazamo kwenye uchaguzi huo, lakini tunaelekeza namna ya kuandika habari na kutoleta taharuki na kutoingia mgogoro na jamii, ili uweze kuandika habari kwa kuzingatia maadili ya uandishi wa habari. Kila mtu ni mwanahabari, yeyote yule anaweza kupa habari, lakini kuna mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari ni yule ambaye amesoma, amepata taaluma hiyo kwa kusomea. Lakini mwanahabari ni yule ambaye yeyote yule ana simu, anaweza kupiga picha, anaweza kurekodi, anaweza kufanya chochote kile, naye anajiona kwamba anaweza kutoa habari na anatoa habari. Lakini utofauti ni kwamba habari wanazozitoa wale na hawa ambao wamepitia taaluma ni tofauti kubwa sana. Wale hawana maadili, hawajui taaluma hii ipoje. Kwa sasa hivi tunachokiangalia sana ni wale ambao wamesomea uandishi wa habari. Si kila mmoja ni anaweza kuwa mwandishi wa habari.